Katika kijiji cha Mwania, eneo la Kimutwa, wadi ya Kalama, kaunti ya Machakos. Ikiwa ni njia moja ya kudumisha amani na kuleta maendeleo katika jamii, wazee wa kijiji hicho wakafanya mkutano maeneo hayo. Wakiongozwa na mzee wa kijiji katika eneo hilo Musyoka Mbweka na msimamizi wa kikundi hicho cha wazee, walisema eneo hilo limekuwa likikumbwa na changamoto za uhaba wa maji na kuwataka viongozi wa eneo hilo kushirikiana na gavana kuwasaidia kujenga tangi za kuhifadhi maji yatakayowasaidia haswa msimu wa kiangazi.
Musyoka Mbweka, na mimi ndio mwenyeji mzee wa mitaa wa hii area Mwania Village.
Nataka tangi ijengwe pale na maji iwekwe hapo na pamoja na zile pipe za maji.
Wamesema hali ya ukame ambayo imeshuhudiwa maeneo tofauti hapa nchini imewaathiri sana, na wakipata usaidizi wa kuchimba visima na ukarabati wa mabwawa utasaidia katika kuboresha mazingira na kupunguza uhaba wa maji maeneo hayo.
Na hapa kwetu tuko na damu moja ambayo inaitwa Katumani, na hiyo damu ilikuja ikasemekana kana kwamba itatengenezwa upya kwa sababu ilibomoka, ilivunja maji yote akaenda, na ikasemekana kana kwamba itakuja itengenezwe upya, na kufikia leo haijazuiliwa, haijatengenezwa.
Watu wanaweza kutusaidia kuchimba hiyo kisima. Kwa hivyo tunaomba kama kuna usaidizi wowote tuchimbiwe kisima, kijiji ipate maji.
Area hii yetu tuko na shida sana ya maji, na tunahitaji kama gavana anaweza atusaidie na ile matangi ya kupea watu.
Aidha, akina mama ambao wameanzisha vikundi wametaka usaidizi ili kujiinua kimapato, huku wakilalamikia kurundikana kwa taka katika soko la Mwau na kutaka izolewe.
Kikundi ingine ya wamama tunakutana Sunday afternoon na tunauliza kama anaweza kuja akatuinua. Tunachanga tu pesa kidogo na tunauliza ile mkopo inapewa ya wamama ama ile pesa ya grant kama sisi tunaweza kukumbuka.
Tunahitaji kama vile waliahidi kuanzia MCA, women rep, kwa sababu hasa upande wa women rep area yetu hatuna tangi ya maji na tunahitaji tangi, na huwa naona akipatiana matangi ya maji na si hatujaipata. Kwa hivyo tunahitaji matangi ya maji. Tuko na wamama ambao wako na vikundi kama ile CBO, wanahitaji pia pesa ili waweze kujinua kimaendeleo. Na hata hivyo tuko na vikundi kijijini vya mbalimbali ambao tunahitaji pia kupata msaada.
Huku asilimia kubwa ya Wakenya ikizidi kukabwa na baa la njaa, wakaazi wa eneo hilo pia wameomba msaada wa chakula na kuwataka viongozi kutimiza ahadi zao.
Huku kijijini kuna watu ambao wako na mahitaji sana ya chakula. Kwa hivyo kile ningependa kusema, gavana wetu atuangalie, tuko na njaa, tuletewe msaada. Mashule yetu wako na njaa, wanakijiji wako na njaa na wanahitaji chakula.
Isipokuwa kuna njaa, njaa ni nyingi sana.
Caro Christopher, Undugu TV.